Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana katika kipindi cha masomo muhimu ya ndoa. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Happymacx Paulo Mkomekwa, ambaye ninakwenda kuletea somo hili, na ukilifuatilia basi Mungu atakubariki sana. Kama nilivyosema kwamba hili ni miongoni mwa masomo ya ndoa. Ndoa ndio kitu ambacho kinaumiza sana familia, lakini kinaweza kuleta furaha sana, kinaweza kujenga familia. Nimeguswa kuzungumzia ndoa, juu ya kuijenga ndoa. Na tunapoanza nataka tujue juu ya chanzo cha ndoa. Chanzo cha ndoa. Lakini pia kabla sijajikita kwenye kuzungumza kabisa juu ya ndoa, nataka ujue ya kwamba ni ndoa ya jinsi gani ambayo ninaizungumzia. Zipo ndoa ambazo mifumo ya ndoa ambayo ipo mbalimbali kutokana na mila na tamaduni za makabila yetu. Kila watu wana jinsi zao, jinsi wanavyozihandle ndoa na kuziendesha. Sitaongelea hayo, mimi nakusudia kuiongelea ndoa ya kibibilia. Nakusudia kuiongelea ndoa ya kibibilia. Kwa nini ndoa ya kibibilia? Kwa sababu ndoa sio hitaji la mtu yeyote, sio hitaji la mwanadamu yoyote, lakini ni hitaji la Mungu. Ni Mungu ndio aliona kuwa na haja ya kuwa na ndoa, akaiweka ndoa, akaitengeneza ndoa, akaiumba ndoa pale katika bustani ya Eden. Kwa hiyo ili tuweze kuipata ile ndoa yenyewe original ambayo Mungu aliweka, lazima turejee kwenye ndoa ya kibibilia. Tuachane na ndoa zetu za mila na desturi. Kuna namna jinsi ambavyo tunaziendesha, lakini ni vizuri tukarejea katika Biblia kuhusiana na ndoa. Jambo la kwanza niongelee juu ya chanzo cha ndoa. Chanzo cha ndoa ni Mungu mwenyewe. Ndoa sio hitaji la mtu yoyote, mwanadamu yoyote, labda mume, sio hitaji la mke, sio hitaji la watoto walioona ya kwamba ndoa iwepo, lakini ndoa Mungu mwenyewe ndio aliona ya kwamba ni muhimu ndoa iwepo. Kwa hiyo yeye ndiyo akaiweka ndoa au akaileta ndoa au akaitengeneza ndoa. Ndiye aliamua ya kwamba ndoa iwepo. Alipoamua ndoa iwepo, yeye ndio alitengeneza mchoro, ile structure ya ndoa. Mungu mwenyewe ndio alibuni akaiweka ya kwamba ndoa itakuwaje. Kwa hiyo chochote tunachohitaji kujua kuhusiana na ndoa lazima turejee katika Biblia, kwa huyu muasisi wa ndoa, yaani Mungu. Tuangalie ile ndoa ya Biblia na makusudi ya ndoa ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, niongelee kusudi la ndoa. Kusudi la ndoa, ndoa imeletwa au imewekwa au imetengenezwa kuja kuondoa upweke wa mwanamume. Hilo ni kusudi la ndoa. Ndoa imeletwa kwa ajili ya kuondoa upweke kwa mwanamume. Nataka nisome maandiko katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari ule wa 18. Imeandikwa, Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mungu aliona si, yani kuna kitu ambacho alikiona si vema alipokuwa ameumba vitu Vingi aliviona ni vyema, lakini akaja akagundua kuna jambo ambalo haliko sawa. Mungu alipokuwa ameumba kila kitu, akaona wanyama wako wawili wawili, ndege na viumbe vingine, lakini vilikuwa vinawasiliana, vilikuwa vinacheza, lakini akamwangalia Adamu. Adamu hana mtu wa kucheza naye, Adamu hana mtu wa kuzungumza naye, Adamu ndio alikuwa amebakia ni mpweke Adamu. Ndio hapo Mungu akaona ya kwamba kuna kitu hakijakaa sawa. Ndio Biblia inasema Bwana Mungu akasema si vema huyo mtu awe peke yake, kwa sababu viumbe vingine vilikuwa viwili viwili, wanacheza, wanafly, lakini mwanadamu huyu Adamu alikuwa ni mpweke. Mungu akaamua kumfanyia msaidizi, kumfanyia msaidizi wa kufanana naye. Haya, jambo la pili, ndoa imeletwa kwa ajili ya usaidizi. Nimesema la kwanza ni kuondoa upweke. La pili ni kwa ajili ya kufanya usaidizi kwa Adamu. Ndoa au mwanamke amewekwa au ameletwa ili kuleta usaidizi kwa Adamu. Katika ule ule mstari wa 18 katika Mwanzo sura pili mstari wa sura pili mstari wa 18 imeandikwa, Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi. Kwa hiyo baada ya kuondoa upweke, kitu kingine kinachofuata ni usaidizi. Mungu alimfanyia Adamu, alikusudia kumfanyia Adamu msaidizi wa kumsaidia. Tunapozungumza msaidizi, sijui tuseme nini, kwa sababu msaidizi ni mtu wa jinsi gani? Katika maisha sasa hivi tuna watu wasaidizi ambao wanakuwa wanasaidia. Kwa mfano nichukulie sasa hivi mama mwenye familia anaweza kuwa na mdada wa kazi anayemsaidia pale pale nyumbani, ni msaidizi wa mama, anasaidia. Lakini usaidizi wa mwanamke kwa mwanamume sio usaidizi wa ziada, ni usaidizi maalum. Katika lugha ya Kiebrania inatumia neno inaita eze. Ni usaidizi ambao Mungu anautoa kwa mwanadamu, ambao mwanadamu hawezi kuishi bila huo. Ni aina ya usaidizi unaotajwa kama usaidizi wa Roho Mtakatifu. Biblia inapomwongelea Roho Mtakatifu kama msaidizi, Yesu anasema nitawaletea msaidizi. Sasa Roho Mtakatifu kwa mwanadamu au kwa mtu au kwa Mkristo ni usaidizi unaohitajika ili mtu aweze kuendelea kuishi Kikristo, awe na uhai wa Kikristo, aweze kuishi maisha ya ushindi, na sio usaidizi wa ziada. Ule usaidizi wa Roho Mtakatifu ambao sio wa ziada unaitwa eze. Kadhalika usaidizi unaozungumzwa wa mwanamke kwamba nitamfanyia msaidizi ni eze pia. Ni usaidizi muhimu ambao mwanamume hawezi kuishi bila huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Niongelee baadhi ya mambo ya usaidizi ambayo mwanamke amekusudiwa kumsaidia mwanamume. Namba moja ni maombi. Mungu amemletea mwanamume mwanamke aweze kumsaidia katika maombi. Mnakuwa mwili mmoja. Shida yako ni shida yake, changamoto yako ni changamoto yake. Kwa hiyo mafanikio yako ni mafanikio yake. Kwa hiyo hata unapokuwa upo katika majukumu yako anakuombea.
Anakutamkia mema, kwa sababu wewe mwanamume ukifanikiwa, amefanikiwa yeye. Mwanamume unapofanikiwa, mwanamke amefanikiwa. Kwa hiyo dua ya mwanamke ni mume wake afanikiwe, kwa sababu mwanaume akifanikiwa na yeye atakuwa amefanikiwa. Kwa hiyo mwanamume atapata usaidizi wa maombi. Lakini jambo la pili ni ushauri. Mwanamke ni mshauri kwa mumewe. Atatoa ushauri, anawajibika kumshauri mume wake katika mambo mema, katika mambo mazuri. Hawezi akamuona mume wake yuko katika hali ya kuangamia, anaingia katika matatizo akamuacha. Hapana, kwa sababu mwanamume anapopata shida, anapoangamia, ni familia yote ile inaangamia. Yule mama anakuwa hayuko salama. Kwa hiyo atamshauri katika mambo ambayo yataleta mafanikio. Lakini pia anamsaidia kwa ajili ya kumpikia chakula, kwa ajili ya majukumu ya nyumbani, majukumu ya kupika chakula, majukumu ya nyumbani, ya usafi na vitu vingine ni majukumu ya mama. Anamsaidia mume wake. Wewe baba utakwenda kuchakalika huko, utazunguka huko, ukirudi nyumba safi, imedekiwa, vitu vimepangiliwa, inawezekana kabisa nguo zako zimenyoshwa vizuri, kitanda kimetandikwa. Ni majukumu ambayo mwanamke anabeba kwa ajili ya kuleta usaidizi kwa mwanamume. Jaribu kufikiria kwamba ni umeondoka asubuhi, umewahi kazini kwako, umeenda kwenye mizunguko yako, unarudi jioni, umechoka, sijui ni saa 1, sijui ni saa 2, unarudi unakuta nyumba chafu, vyombo vichafu, kila kitu hakijaenda, labda na maji ndani hakuna. Ingekuwa ni kiasi gani? Na hizi kazi wanazozifanya wamama ni kazi nzito sana, ambazo hazijulikani uzito wake. Mimi najua kwamba kuna wakati fulani mke wangu alisafiri, nikabaki pale nyumbani kufanya usafi wa ndani na nyumba nzima na kupika. Ni kazi nzito. Mke wangu alipokuwepo tulikuwa tukichelewa kula, wakati mwingine ikitokea tumechelewa kula, tumekula saa 7, saa 8, nina mlaumu kwamba mbona tumechelewa. Nilipobaki mwenyewe wakati mwingine nilikuwa nakula saa 9, saa 10, mpaka wakati fulani nilikuwa na gaili kupika. Unafanya kazi za nyumbani, unakuja unapika, unakula, umechoka, unagundua vyombo vichafu. Ni kazi ngumu na nzito ambayo haijulikani, haionekani kwamba ni kazi. Wale waliofanya hivyo wanavifahamu. Utaniambia kwamba wakati mwingine tuna wamama ambao nao ni wapambanaji, wanafanya shughuli zao za kibiashara. Tuna wamama ambao wameajiliwa. Utaniambia mchungaji, mbona mimi mke wangu anafanya shughuli? Hata kama anafanya shughuli, kuna mdada wa kazi pale nyumbani, mama ndio anawajibika, ndio anawajibika kusimamia ya kwamba vitu vimeendaje, usafi umefanyika, chakula kimepikwa, kimeiva, kila kitu kimeenda sawa. Ni jukumu la mama. Chochote ambacho kitashindwa kwenda nyumbani vizuri pale, wa kulaumiwa ni mama, kwamba mdada wa kazi labda hajafanya vizuri, atakayelaumiwa ni mama. Kwa hiyo bado mama anawajibika popote alipo, yuko kazini, yuko kwenye biashara, anapiga simu ya kwamba watoto wamekula, watoto wameoga, baba amekula, kila kitu. Mama ndio anawajibika. Na nitumie nafasi hii kuongea na wanawake ya kwamba hiyo ni nafasi ambayo Mungu amewapa, Mungu amekupa wewe mwanamke. Usipoteze, usiache nafasi yako, Usiruhusu ya kwamba kuwe na mawasiliano ya karibu, mume wako ndio anafikia mahali anaongea na dada wa kazi ya kwamba sijui ndani ya kujafagiliwa vizuri au nini. Wewe mama uko wapi? Mama ndio unawajibika popote ulipo mama, lazima ujue ya kwamba vitu vinaenda nyumbani. Sasa hivi Mungu amesaidia, teknolojia imekwenda, mawasiliano muda wowote. Kwa hiyo wakati wote unaweza ukapiga simu, jambo fulani limeenda, kila kitu kimeenda sawa. Mama unawajibika. Lakini mama unamsaidia, unatakiwa kumsaidia mumeo, kumtia moyo. Umsaidie kumtia moyo, ni jukumu lako, ndio usaidizi unaofanya pale, ndio usaidizi unaofanya pale. Unamwangalia mume wako, utakuwa umemjua yukoje. Siku ambayo hayuko vizuri, unajua huyu mume wangu hayuko sawa. Ni wewe unawajibika kumtia moyo pale. Mume wangu kulikoni? Shida nini? Mbona hauko sawa? Mbona hauna furaha? Mbona hauna amani? Atakushirikisha, atakwambia ya kwamba nini. Unayo nafasi ya kumtia moyo, ya kumsaidia ya kwamba ajisikie vizuri, na utakuwa unatimiza majukumu yako vema kabisa. Lakini ushauri, mwanamke anamsaidia mwanamume ushauri wa kifedha. Ushauri wa kifedha, kama nilivyosema ya kwamba hawa wanandoa, baba anaposhindwa na mama ameshindwa, baba anaposhindwa familia inadidimia. Kwa hiyo mama lazima awe na mtazamo mzuri na ushauri mzuri wa kumshauri mume wake, ushauri ambao utakuwa na tija kwenye mafanikio, kwenye hatima yao, ya kwamba baba, sasa tufanye nini? Baba, tunatakiwa tufanye hivi. Waongee vizuri, wapangilie mambo yao. Mama ni mshauri, mama ni mshauri. Haifai ya kwamba mama tena unakuwa tena ndio nini, sijui niseme. Wakati mwingine kuna changamoto ya unaweza ukakuta mama mwingine ndio akishaona pesa, baba amepata pesa, baada ya kumshauri juu ya utunzaji wa fedha na matumizi mazuri ya familia, mama ndio atataka kila kitu. Anataka kitenge, anataka kila kiatu, anataka kila gauni, anataka kila kitu. Machinga akipita, hiki njoo hapa, pitia. Inakuwa ni shida. Baba akimwambia kwamba bwana, hela hakuna, kwa maana sasa tutunze au tuweke, mama unanuna. Inafikia mahali paka wakati mwingine ili kuwe na amani, ili malengo ya familia yaweze kutimizwa, baba afiche hela, kwa sababu mama ukishaona hela unataka kila kitu, kutumia kwa kila kitu. Hiyo sio. Mama ndio unatakiwa kuwa na mstari wa mbele kwa ajili ya kushauri matumizi sahihi, kwa sababu pia mama ana nafasi kubwa ya kuibeba familia. Kama ikitokea baba ametangulia mbele ya haki, familia inabakia ni mzigo wa mama, na wamama ndio huwa wanakuwa na uchungu. Kwa hiyo mama lazima utoe ushauri wa msingi juu ya matumizi ya fedha pale nyumbani. Usiwe mara unataka kula lambalamba, mara sijui unataka kula nini, mara sijui eleni lete, mara bangili yete, mara ndala za Kimasai lete. Hapana, fikia mahali ujizuie uweze kujenga familia yako. Haleluya. Lakini jambo jingine pia ambalo mwanamke amewekwa kumsaidia mwanamume ni usaidizi wa kijamii. Wanawake Mungu amewapa wepesi kwa ajili ya kujenga mahusiano ya kijamii. Wakati mwingine wakina baba tunakimbia huku na huku, lakini wakina mama ni rahisi kujua hapa pana mgonjwa, hapa pana msiba. Mama anapokwenda pale, mama unapokuwa mwepesi kukimbilia pale, hawezi akasema mbona baba tumuoni.
Mama unakuwa umemwakilisha baba. Ukifika pale watasema tumewaona kwenye familia hii. Wanajua mama amekuja, ametumwa na baba. Wanajua mama alipo atamwakilisha baba. Kwa hiyo mambo yanaenda. Mama ni mwakilishi katika jamii. Haleluya. Lakini jambo jingine, mama anamsaidia baba kuzalia watoto. Mama ni msaada kwa ajili ya kuzaa watoto pale nyumbani. Haiwezi kuwa familia bila mama. Baba huwezi ukakaa tu mwenyewe ikaja kutokea ukaja kuwa na watoto. Hata hao wanaofikia mahali wanaoana wanaume kwa wanaume, hakuna aliyepata ujauzito akazaa mtoto ambaye anaishi. Lakini mama yuko pale kwa ajili ya msaada wa kuanzisha familia. Watoto wanazaliwa pale kutoka kwa mama. Mungu awabariki sana wamama. Mungu awape afya sana wamama. Haleluya. Hebu niongee kweli nne. Niongee kweli nne katika Biblia. Kweli ya kwanza, ndoa. Ndoa ni ya mwanamke na mwanamume. Ndoa ni ya mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Nasoma katika kitabu cha Mwanzo 2:21 kuanzia mstari wa 21 pale. Imeandika, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Mstari wa 22, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Mstari wa 23, Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Niishie hapo. Niishie hapo. Ngoja niendelee niongeze mistari miwili pale wa 24 na 25. Mstari wa 24. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. 25. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona. Katika vifungu hivi ambavyo nimevisoma, nimejenga hoja kwamba ndoa ni ya mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, sio ya mwanamume na mwanamume wala ya mwanamke na mwanamke. Hakuna ndoa ya jinsia, wala hiyo sio ndoa ya kibibilia. Hizo ni ndoa za kishetani, za kipepo. Ndoa ni ya mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Kama Mungu angeona ya kwamba mwanamume mmoja anahitaji wake zaidi ya mmoja, angefanya hivyo. Lakini haikuwa hivyo. Mungu alimtengenezea Adamu mwanamke mmoja ambaye aliitwa Eva au Hawa. Haleluya. Kwa hiyo ndoa ni ya mwanamke mmoja, ni ya mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Hawa wataambatana, watakuwa mwili mmoja, sio watakuwa miili. Mwanamke mmoja na mwanamume mmoja wanakuwa mwili mmoja. Hiyo ni kweli ya kwanza. Lakini kweli ya pili ni kuacha na kuambatana. Katika mstari wa 24 anasema, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Ili hawa watu waweze kuambatana, lazima waache, lazima watoke. Mwanamume lazima utoke pale kwa baba yako na mama yako, utoke pale Uondoke ukaanzishe familia nyingine, ukaanzishe mamlaka nyingine. Pale ile ni mamlaka, ule pale ni utawala wa baba yako na mama yako. Uwezi ukaoa ukakaa pale kwenye familia, uwezi ukajenga familia, hamwezi mkaambatana pale kwenye ile familia pale kwenu pale kwa baba yako na mama yako. Kichwa pale ni baba yako. Ukikaa pale wewe hautafanya chochote cha kuijenga ndoa yako. Pale ukikaa pale wewe mwanamume utapangiwa majukumu na mke wako naye atapangiwa majukumu. Mwanamume utaambiwa haya, wewe ukafungulie mbuzi au ukafanye hivi au kalime shamba, mke wako abaki afagie hapa afanye usafi. Itakuwa sio ndoa tena, kwa sababu mwisho ya yote msipotekeleza mnawajibika kwa baba mwenye mji. Ili muweze kuambatana na kwenda vizuri, lazima mtoke pale kwenye familia ile ya baba yako na mama yako, mkaanzishe familia nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la tatu ambalo nimeliongelea ni mume. Katika kweli ya tatu ni usaidizi. Mwanamke ni msaidizi wa mwanamume, ni msaidizi wa mwanamume. Nimeliongelea sana hilo, sipendi nirejee sana, lakini nimalizie kweli ya nne, kuwa muwazi. Hii inapatikana katika andiko ule mstari wa 25, nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Katika sehemu hii tunajifunza juu ya kuwa wazi. Mnapofikia mahali wewe mwanamume umetoka kwa wazazi wako, umeambatana na mke wako, ni lazima uwe muwazi kwa mke wako. Afahamu au ajue kila kitu, usimfiche. Ajue kila kitu kuhusiana na wewe, ajue hali yako hata ya kiafya, ajue mipango yako, ajue matumaini yako, malengo yako, kila kitu akijue, ili aweze kushiriki kikamilifu, awe ni mshiriki kamilifu. Asikae tu mwanamke pale ajue ya kwamba sasa uelekeo ni wapi, anayejua ni baba peke yake. Huwezi kuijenga ndoa kwa jinsi hiyo. Lazima umshirikishe, lazima muongee kila kitu. Biblia inasema walikuwa uchi wote wawili, wala hawakuoneana haya. Ongea na mke wako juu ya matumaini yako, juu ya mipango yako, juu ya kila kitu, ili muweze kwenda pamoja. Kila mmoja ajue ya kwamba tunakuelekea, kila mtu aweke nguvu ya kwamba sasa tunaelekea huku. Unapofanya hivyo, na Mungu atakubariki. Endelea kufuatilia somo litakaloendelea katika sehemu ya pili, ili kuendelea kujifunza na kujua zaidi kuhusiana na ndoa ya kibiblia. Na Mungu akubariki sana. Ngoja nikuombee. Baba Mungu, kwa jina la mwanao Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya mama huyu, baba huyu, kwa ajili ya ndoa yake. Anapolifuatilia somo hili, Bwana, utakwenda kufanya mapinduzi makubwa, utakwenda kuleta mageuzi katika ndoa yake, utaleta uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Ninamwombea mama huyu, amen. Mungu akubariki sana, asante sana.